Sana. Hey, Mama Naveed. Ha, mambo?
Poa.
Nimefurahi kukuona.
Karibu.
Asante. Mzima?
Nzima, sijui wewe.
Umejisikiaje kwanza eh? Nimetoka Tabata mpaka kuja kumfuata Naveed. Unajisikiaje kuwa mama wa mtoto mzuri hivi?
Najisikia furaha na nashukuru.
Niambie. Asante sana. Niambie siri ya mafanikio. Mlijuaje juaje hichi kipaji cha Naveed?
Huyu ana kipaji tangu mdogo. Amekuwa bright tangu mdogo. Kwa hiyo hivyo tumeanza kumjua tangu akiwa mdogo sana. Ameweza kujua kusoma kabla hajaenda shule. Amejua kuandika kabla hajaenda shule. Yeah.
Na wanasema zinakuwa zimerithi. Sasa umetoka kwa baba kwa mama, kati ya baba na mama nani?
Kwa mama.
Haya, asante sana. Hello, mtoto mzuri unayeangalia kipindi chetu cha Hello Weekend. Hii ni Toto Time na leo moja kwa moja niko huku kumfuata mtoto wetu mzuri, mtoto Naveed. Kwa nini mtoto Naveed? Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Naveed ni mtoto ambaye yeye ana kipaji. Kipaji hichi naweza nikazungumzia ni mtoto ambaye anajua hesabu kwa umri mdogo sana. Naveed ana miaka mingapi? Yupo hapa yeye mwenyewe kutueleza ana miaka mingapi, lakini nikwambie tu ni mmoja kati ya watoto wachache ambao mimi tuseme, yani nisiseme hata wachache ambao sijawahi kuwaona, mtoto mwenye miaka 5 ambaye anajua tebo ya kwanza mpaka mwezi ya 12. Kiukweli ni kitu cha kushangaza sana. Yupo mkubwa hapa, hata manko zangu nyuma ya kamera nikauliza tebo, ni lazima wawe na tebo kuangalia kuhakikisha kama wanayopatia, lakini Naveed ni mtoto ambaye utamwambia tebo ya kwanza mpaka 12 yoyote ile na akakujibu bila hata kutafuta tebo iko wapi. Sasa amejuaje juaje? Kiukweli bado inanichanganya, na hii ndio sababu ambayo imenitoa mimi Tabata moja kwa moja mpaka huku Ukonga kuja kumfuata Naveed. Nimetoka huko mbali, nimeambiwa jamani, kuna mtoto mzuri anaitwa Naveed. Naveed anajua tebo ya kwanza mpaka ya 12. Nikasema wow, I would like to see Naveed, nimuone na mimi nimuulize, unajua tebo? Really? Do you know? Kweli? Okay, now can I ask you? Nikuulize, utanijibu. Are you ready? Now we are going to start, okay? Are you ready? Okay, sit like a boss now. Are you ready? Sit like a boss. Like this. Okay. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
No, I want a big yes. Are you ready?
Yes.
Okay. 9 times 6.
54.
7 times 7.
49.
5 times 7.
35.
12 times 10.
120.
11 times 11.
121.
10 times 10.
100.
10 plus 10 times 9.
90.
9 times 9.
81.
6 times 3.
18.
2 times 12.
24.
3 times 11.
33.
4 times 5.
20.
5 times 12.
60.
6 times 6.
Huh?
6 times 6.
36.
9 times 6.
54.
10 times 10.
100.
11 times 11.
121.
12 times 12.
144.
1 times 9.
9.
9 times 6.
54.
5 times 10.
50.
6 times 7.
42.
Wow, give me 5. Yeah, come, you deserve a hug, not even 5. Give me a hug. Oh, jamani. Mtoto mzuri unaangalia Hello Weekend. Hii ni Toto Time nikiwa na mtoto Naveed. Kama ambavyo nimekwambia, Naveed ni mtoto mdogo sana ambaye yeye kwa umri wake huu wa miaka 5 anajua tebo ya kwanza mpaka ya 12. Nikukumbushe tu wewe wakati unasoma mara ngapi umechapwa na mwalimu kuhusu kujua tebo. Hasa hapa mimi mwenyewe Teacher Joy nilikuwa namuuliza 11 times 11. Alafu Naveed angekosea na mimi angeniingiza chaka, lakini bila shaka Naveed ni amepatia kabisa. Natamani kujua kuhusiana na Naveed sana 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 sana, mambo mengi sana, lakini kama unavyoona Naveed ana miaka 5, ni mtoto mdogo bado hawezi kupiga story na mimi vizuri sana. Sasa acha tumkaribishe mama ili tuweze kuongea naye zaidi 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 kuhusiana na Naveed. Na sasa hivi niko na mama hapa, natamani kujua ili kuaje kuaje, lakini wao kama wazazi wanachangiaje katika kuhakikisha hii talent, hichi kipaji alichokuwa nacho mtoto, ama huu uwezo wa yeye mtoto kuweza kujua hesabu kwa umri mdogo.
Wanahakikishaje haupotei? Mami, tumeshasalimiana. Sasa twende moja kwa moja kuhusiana na Naveed. Kwanza niambie, mlijuaje kwamba Naveed ana uwezo wa kujua hii table ya kwanza mpaka 12? Na najua labda haikuanza tu ya kwanza mpaka 12, ilianza taratibu taratibu. Natamani utuambie ilianzaje anzaje.
Kiukweli alikuwa anauliza maswali madogo madogo ya table. Mara ya kwanza ameona neno kama 1 times 2, hakuwa anajua hata hiyo times ni nini.
Oh yeah.
Ya, akaniuliza, "Mami, this sign means what?" Nikamwambia, "This means times." Akasema, "Times, okay." Akataka aone YouTube jinsi hiyo times inavyofanya kazi. Nikamfungulia multiplication on YouTube. Sikuwa na pay attention kama anakariri au vipi. Siku moja yuko bafuni anaoga, namsikia anaimba table ya pili, like 1 times 2, 1, 2 times 1, 2 times 2, anasema na majibu. Nikamsubiri, nikasema hebu akitoka nimuulize table ya tatu itakuwaje. Akatoka, nikamuuliza table ya tatu, akaisema yote. Nikamuuliza ya nne, akaisema yote. Ya tano akaisema, ya sita akastuck kidogo. Nikamwacha. Kwa hiyo nilikuwa namfungulia hizo YouTube, akawa anaangalia table ya sita inakuwaje. Mwisho wake nakaja kushtukia amefika mpaka ya 12, alikuwa anaenda mpaka ya 17. Nikamwambia stop kwanza hapo po, inatosha. So ilikuwa ni hivyo.
Unatamani afikie wapi?
Hata sijui mwisho wake ni wapi, lakini natamani aendelee kuwa hivyo hivyo na awe juu zaidi ya hivyo, afike mbali zaidi.
Okay, sawa. Sasa hivi tuende kwenye challenge ya haraka haraka.
Okay.
Mimi nitataja table, kwa hiyo wewe na Naveed katikati yenu mnaniambia haraka haraka. Naveed, I want you to beat mom, nataka umshinde, sawa eh?
Oh God.
Kwa hiyo Naveed, mami hatakiwi kujibu haraka haraka, okay? Haya, we go.
Okay.
6 times 6.
36.
Oh, mami umefeli. 7 times 9.
63.
6,
Oh, umechelewa. 5 times 5.
25.
25,
Oh, mama amekushinda. 4 times 3.
12.
12,
Ah, umeshindwa. 3 times 9.
27.
27.
Ah, umeshindwa. 7 times 5.
25.
Huh?
Oh, 4 times 6.
24,
Oh, 3 times 9.
27.
27.
Ah, umeshindwa.
I won.
4 times 4.
16.
16.
Oh, 1. 3 times 9.
27.
27.
Oh, wow. 5 times 5.
25.
Haya, sasa hivi muulize mama sasa.
Oh.
Muulize mama, eh?
Ask me a question, a table question. Any question. Let's go.
Ask.
Ask me.
Like 2 times 1, eh?
2 times 1.
2,
2 times 2.
4, 6,
2 times 3. 2 times 4.
8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24.
2 times 5. 2 times 6. 2 times 7. 2 times 8. 2 times 9. 2 times 10. 2 times 11. 2 times 12.
Kwa hiyo mama umemchagulia table 2, table rahisi. Haya. Mtoto mzuri unaangalia Hello Weekend na wewe mtazamaji wetu wa Hello Weekend. Hii ni Toto Time, uko nami Teacher Joy. Sasa tumesikia table kwa kuongea like orally 2 times 4 9, na kama ulivyoona Naveed. Sasa hivi sasa nataka niandike kwenye ubao na nione namna gani anaweza kujibu na namna gani pia anaweza kuandika hizo namba ambazo anazitamka. Nao endelea kuangalia uwezo wa Naveed. Naveed, nao naenda kuandika then unaenda kunijibia kuandika the answers. Si 7 times 7 si 49. I want you, natamani uniandikie hiyo 49. Sawa? Haya.
Hapa ni maswali yangu kwa Naveed na nampa 5 minutes tu tuone namna gani ambavyo anaenda kuyajibu. Hii ni table ambayo nimechanganya hapo, table tofauti tofauti, lakini nikukumbushe tu tumeanza table ya 3, 5, 7 na 6, na maswali ni magumu kweli kweli. Hata wewe mtoto ambaye unaangalia unaweza ukajaribu kuniambia kama na wewe unajua hii table. Naveed, now it's your turn, 5 minutes, okay? Aha. Wow. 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 Bwana, dakika 5 nyingi sana. Dakika 5 nyingi sana kwa Naveed, lakini kitu ambacho kimenichanganya na kunifurahisha zaidi ni 12 times 10. Hii hapa ni 120, lakini 120 mtoto anaweza kuiandika. Imagine mtoto wa miaka 5 anaweza kuandika hata 3 digits. Lakini hizi 3 digits zinatokana pia kwa kuzidisha. Kiukweli hichi ni kipaji ambacho tunapaswa kukitunza na kukithamini na kuamini kabisa Naveed siku moja atafika mbali sana. Hii ni Hello Weekend na hii ni Toto Time. Natumai umefurahia sana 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 sana. Huyu hapa ni Naveed, mtaalamu kabisa wa hesabu. Endelea kuenjoy kipindi chetu kizuri cha Hello Weekend.